Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba sababu ya wewe kuwa hivyo. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho yake akafanyike msaada kwako, akafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tunaposoma kwenye Yoshua 24, 24, 15, maandiko yanasema chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Ilifika wakati ambapo Joshua amekata tamaa juu ya wana wa Israeli kwa sababu ya uchaguzi waliokuwa wanafanya. Sababu ya wewe kuwa hivyo ulivyo navyo, sababu ya wewe hivyo ulivyo navyo ni uchaguzi uliofanya, ni maamuzi yasiyo sahihi uliofanya. Ulifanya maamuzi yasiyo sahihi juu ya maisha yako, ulifanya maamuzi yasiyo sahihi juu ya mahusiano yako, ulifanya maamuzi yasiyo sahihi juu ya biashara yako, na ndiyo iliyopelekea wewe kuwa hivyo. Maamuzi tunayoyafanya yana athari chanya au hasi kwenye maisha yetu. Hivyo ulivyo ni matokeo ya maamuzi uliyoyafanya jana. Hivyo ulivyo ni matokeo ya uchaguzi uliofanya jana. Ulifanya maamuzi ya kipuuzi na ndio maana amepelekea uwe hivyo ulivyo. Ulifanya maamuzi yasiyofaa ndio maana amekupelekea hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo. Sababu ya wewe kuwa hivyo ni maamuzi uliyoifanya jana, ni maamuzi uliyofanya siku za nyuma, ndiyo yaliyopelekea ukawa hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo. Maamuzi tunayoyafanya yana athari kwenye maisha yetu. Athari inaweza kuwa ni chanya au inaweza kuwa ni hasi. Usikifanya maamuzi yasiyo sahihi itakugharimu. Na watu wengi wanafanya maamuzi yasiyo sahihi. Wanafanya maamuzi yasiyo sahihi na baadaye wanaanza kujuta. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba ni vyema kuomba Mungu akuepushe na kila njia itakayoleta majuto kwenye maisha yako. Tunaposoma kwenye Kumbukumbu ya Torati 30, 30, 19 mpaka 20, maandiko yanasema nazishuhudiza mbingu na nchi kwamba leo hii nimeweka mbele yako, nimeweka mbele yako, nimeweka mbele yako uzima na mauti, nimeweka mbele yako baraka na laana, bali chagua uzima ili uwe hai. Anasema nazishuhudiza, Kumbukumbu ya Torati 30, 19, 30, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Baraka na laana. Anasema basi chagua uzima ili uwe hai. Maisha yetu yamejaa maamuzi. Kila siku tunatakiwa kufanya maamuzi. Ukifanya maamuzi yasiyo sahihi itakugharimu kwenye maisha yako. Hivyo ulivyo, hauna mtu wa kumlaumu isipokuwa unatoka kujilaumu wewe mwenyewe. Ulifanya maamuzi yasiyo sahihi. Ulifanya maamuzi yasiyo sahihi na ndiyo ambayo imepelekea hivyo ulivyo. Ulifanya uchaguzi usio sahihi na hivyo na ndivyo na ndio ambayo uchaguzi uliofanya na ndio umepelekea hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo. Chagueni hivi leo. Sasa nazishuhudiza mbingu na nchi kwamba mbele yako nimekuwekea uzima na mauti, nimekuwekea baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai. Je, ukiamua kuchagua laana, nani atakaye kuzuia? Hakuna atakaye kuzuia. Ukiamua kuchagua baraka, hakuna atakaye kuzuia. Ukiamua kuchagua, chagueni hivi leo. Maamuzi tunayofanya kila siku yana athari kwenye maisha yetu. Hivyo ulivyo ni matokeo ya maamuzi uliyofanya jana, ni matokeo ya maamuzi uliyofanya juzi. Na Roho Mtakatifu akuwezeshe kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akusaidie katika kufanya maamuzi katika jina la Yesu. Neno la Mungu likuongoze katika kufanya maamuzi juu ya maisha yako, juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila mpango wa adui wa kukusukuma kufanya maamuzi yasiyo sahihi, huo mpango na usambaratike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.